So tutegemee kwa sababu una fan base kubwa sana Kenya, hivyo vitu vyote ambavyo umetuambia tunavitegemea.
Yes, tegemeeni sana kwa sababu naamini hata hizi collab ambazo nataka kuanza kuziachia sasa hivi zitanifanya kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo zitaniongezea urahisi zaidi wa mimi kwenda nchi nyingine za nje kufanya kazi vizuri. Yes.
Kitu ambacho kilikuwa kimesababisha wewe usianze kutengeneza zile collaboration Uganda, Kenya, Rwanda na sehemu nyingine, inawezekana ulikuwa inaonyesha kwamba ulikuwa unatengeneza ukubwa wako Tanzania.
Yes. Yeah. Yaani inatakiwa mtu ukimcheki asijiulize mara mbili au hata ukimDM. Mimi na ile mtu akimDM naanza kwanza kukagua profile yake.
Kwamba huyu nani?
Yaani huyu ni nani? Si umenielewa? So mtu akija pale anaona una 200,000 followers, anaona click pale link akienda YouTube huko ndo anachanganyikiwa na yeye kweli. Kwa hata ukimuelezea kitu inakuwa rahisi. Hata bwana mimi naomba kitu fulani ni rahisi kupata kwa sababu akikagua anaona huyu mtu mbona na yeye pia anaweza kaja kuniongezea watu.
Okay.
Yes.
Safi bwana, Wakenya wanapenda sana unachokifanya na wewe ni moja kati ya msanii ambaye wanamkubali sana. Kuna kitu ambacho naomba nikuulize tu, tulikigusia. Unasema una kolabo na Nay, una kolabo pia na Professor J. Tunategemea kupata hayo mawe karibu hivi karibuni au unawekea mipango na mikakati?
Naiwekea mipango, lakini licha ya kuwa naiwekea mipango, collab na Brother Nay haiwezi kupita zaidi ya wiki 3, itakuwa imeshatoka tayari. Yes, itakuwa imeshatoka tayari. Kwa hiyo tunaweka mipango na mipango yenyewe imeshafika ukingoni. Tuko mwishoni kwa ile mipango ambayo tulikuwa tunaiweka. Kwa hiyo nafikiri watu waandae tu masikio.
Kwa tutegemee kwenye radio yetu kupata top, goma lako linaingia top 10 fast.
Yeah, chap kwa haraka na ni kali.
Au sio? Safi bwana, sisi ni moja kati ya watu ambao tunasupport muziki wako. Ni ngoma gani ya kwako ambayo unahisi ni kubwa kuliko ngoma zingine? Yaani imekupa mafanikio, ni kubwa kuliko nyingine.
Imenitambulisha sana, tunaendana.
Tunaendana.
Yes.
Ni bado inakuwa ni kubwa mpaka sasa hivi.
Bado kwa sababu sasa hivi tayari inaenda milioni 2 viewers. Yes.
Kila kukicha inaendelea kuhiti na vitu kama hivyo.
Yaani kila nikipanda stage watu wanaona kama ngoma mpya.
Tunaweza tukaifanyia remix.
Yes, nilikuwa nimepanga kuifanyia remix. Namtafuta msanii wa kike ambaye anafanya vizuri. Ndio niko nafanya nao mawasiliano, mmoja wao nifanye naye goma.
Okay.
Yes.
Da, safi sana bwanangu. Sisi tumepata muda wa kupiga story na wewe. Ndio tunapenda muziki wako na sisi ni mashabiki wako.
Bana, shukrani sana. Nawashukuru sana.
Bless.
Pesa.